We want to again kwa jioni ya leo nataka kuzungumza maneno mawili tu. Nasoma kitabu kimoja hapa, tunaendelea, lakini kama sijasoma nataka uandike hili chini ili usitoke hapa bure. Wapi kwa mafundisho yangu hakikisha uko na kalamu na kitabu, usitoke hapa bila anything to talk about. Kuna kitu hapa nataka nikuambie, ukiandike chini. Ninasema hivi, all God wants from us, all God wants from us is to follow his plans. Kitu kikubwa sana Mungu anahitaji ni kwamba sisi tufuate mipangilio ya nani? Yake. Hivyo ndio nataka uandike, all God wants from us is to follow his plans. He will sort out the rest. Mengine atafanya nini? Atashughulikia. In his mighty hands you can be a blessing to others. Hallelujah. Ambia rafiki yako, in his mighty hands. In his mighty hands you can be a blessing to others. Monginanga kyotali gokwana iga ompimete. Unaongea? Mwambie kwa mikono yake Mungu utakuwa baraka kwa wengine. Haleluya. Turomong'ino ori oraire oyo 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 orarire kasana motai chinsa chia Pastor Baraka gosabanjiraika. Aya, ameamuka. Kwa hivyo kwa mikono ya Mungu, haleluya, tunaweza kuwa mibaraka kwa watu wengine. Hivyo hiyo statement tumesema aje? Tumesema hivi, yale ambayo Mungu anataka ni kwamba sisi tuweze kufuata mipangilio ya nani? Yake. Mengine atayashughulikia. Haleluya. Wewe fuata baraka, I mean wewe fuata mipango yake. Mungu akisema ni hivi, basi wewe fanya hivyo. Mengine amesema kwamba atayafanya nini? Atayashughulikia. Mumesikia hiyo? Ni kitu kikubwa Mungu anataka ni nini? Tufuate mipango ama mipangilio yake. Mengine atafanya nini? Kama ni ugonjwa atafanya nini? Kama ni umaskini atafanya nini? Kama ni njaa atafanya nini? Kitu chochote kile amesema, you just follow my plans, the rest I will sort them out. Hallelujah. So usije kwamba unahangaika, haya nitayafanya aje? Mungu amesema jambo kubwa kwako wewe kama Mkristo ni kufuata mipango yake, mambo mengine atafanya nini? Lile jambo kubwa ambalo linakusumbua wewe, eti hili nitaafikia namna gani, ama nitalitendaje, ama ni mwaka upi litatendeka? Mungu amesema hayo yote atafanya nini? Atashughulikia. Na Kikuria mnasema aje mchungaji? Araga kore. Ayanonsi pi araga kore. Haleluya. Yes, yote hayo ambayo yanatusumbua Mungu amesema anafanya nini? Araga kore. Amina. Yes, he will sort out all those challenges and all those problems that we have. Kwa hivyo nataka nisome fungu hili.
Kabla sijasoma hili fungu, nataka uandike point number 2. Point number 2. Nisome fungu, nizungumze jambo moja nikuombee. Point number 2. God is called, ama wito wa Mungu. God is called to task, kwa kazi, includes his strength to complete it. Hallelujah. Nimesema kwamba wito wa Mungu kwa kazi unajumulisha uwezo wake wa kuimaliza kazi hiyo. Umesikia hiyo point? Wito wa nani? Wa Mungu. God is called to the task. Wito wa Mungu kwa kazi yake. Anapokuita kwa kazi, huo wito wake hauji bure. Si juzi tulisema kwamba when God sends you, he does not send you with an empty hand. He does not send you with an empty mind, but he gives you the strength to complete his work. Hallelujah. Kwa hivyo anapokuita, wito wake hauji bure, na hakutumi na mikono tupu, hakutumi na kichwa tupu, anakutuma na uwezo wa kumaliza kazi hiyo. Haleluya. Wangapi wako na mimi hadi hapa? Muko na mimi? Nani network imepotea? Mwenzi pimo mbwatetie. Korango igoyo mbwatetie. Ah, good. Sasa sikia fungu ile ambalo nataka kulisoma. Tunaendelea tu. Nataka kusoma hili fungu moja linatoka Kutoka 4 fungu la 10. Kutoka 4 fungu la 10, mahali Biblia inasema, and Moses said unto the Lord, O my Lord, I am not eloquent, neither heretofore, nor since thou hast spoken unto my servant, but I am slow of speech and of slow tongue. Hivyo ndivyo alivyomwambia Mungu. Na mada yetu leo tunasema when weakness meets God's strength. When weakness meets God's what? Strength. Wakati udhaifu wetu unakutana na uwezo wa nani? Wa Mungu. Sasa nataka ujue hivi kwamba uwakili ama stewardship is not about the polished ability but surrendered availability. Stewardship is not about the polished ability, but it is about the surrendered availability. Ninamaanisha nini? Namaanisha hivi, uwakili si kuhusu yale mambo unayajua kuyafanya vikamilifu. Uwakili si uwezo wako wa kufanya kitu chochote, bali uwepo wako. Haleluya. Unaambia Mungu, hata kama umesema hili, I'm available. Wewe nitumie vile ambavyo unavyotaka. Haleluya. Wangapi hapa wamewahi enda kwa daktari? Wangapi hapa? Inua mkono juu kama umewahi ona daktari. Nani hapa daktari amewahi mwambia toa suruali akakataa? Inua mkono juu kama daktari aliwahi kukuambia toa suruali ukakataa. Ulitibiwa? Eh? Ama hata hawasikii ninauliza nini? Ukienda kwa daktari akikwambia kwamba geuka hivi, nani amewahi sema sigeuki? Nani amewahi sema ageuki? That means ukienda pale unamwambia I'm available. Sasa wewe nitibu vile unavyotaka kufanya nini? Kunitibu. That is availability. Kwamba Akitaka kudunga shindano hapa mkononi, atafanya nini? Atakudunga. Akitaka akufunge kichwa, nani amewahi uliza mbona unanifunga kichwa? Yeye ndiye anayefanya nini? Anayeelewa. Hakuna mtu ambaye anayepinga kwa daktari. Na vile Mungu amesema kwamba stewardship is not about your polished ability, but it is about your surrendered availability. Wewe unasema Mungu, mimi nipo, nitumie kadiri ya mapenzi yako. Haleluya. Ayogotebanga omonene nonda buna chinsa chiro nkorere emeremo buna okorete gento kieki buna oganetie. Haleluya. Nobody here onakwenda ase omonyagitari amote ng'a nche ntori kombeta esindani enyonga mbetenda onde naro nagoteba igo. No, when you go there, when you stand there, ayogoteba nabo omosacha naye nomokungu ayokomotenga aye suki gaicha tosuki gochinse mono lakini aye kora gento kieki sukia. That is what you say. And God has said he needs your availability in his work. Hallelujah. How many wants to be available kwa kazi ya Mungu? Wangapi? Wonderful. God bless you. So that is point number 2. Ndio maana Musa anapomwambia mimi sijui kuzungumza, I wonder what Moses is saying, by the way. I wonder what Moses is saying. Because if you look in the life of Moses, and if you read in Acts 7:22, what does the Bible say? The Bible says he was powerful in both speech and action. He was mighty in words and deeds. So is Moses being truthful about his ability to speak? Or he has developed maybe a case of selective amnesia? Is he being truthful? Kwa sababu anamwambia Mungu aje, mimi asiwezi kuongea vizuri, lakini maandishi yanasemaje? He was mighty and powerful in words and in actions. Alikuwa anajua kuzungumza, ni kutaka hataki kwenda. Si hivyo ndivyo Biblia inasema hivyo? Ama kwa miaka 40 alikuwa anachunga kondoo, alipoteza ufahamu, akapoteza speech yake. Kwa miaka 40 labda alikuwa anaongea na kondoo. Sasa lugha alikuwa anajua labda ni ya kondoo. Anajaribu kutuambia nini hapa? Did he forget how to speak the Egyptian language? Does he really just not want to go back to Egypt? Ni lipi hapa? Ni kama hataki kwenda ama alisahau kuzungumza lugha ya Wamisri, ama ile miaka 40 alikaa jangwani akilisha kondoo, alizungumza na kondoo hadi akasahau lugha ya wanadamu. And that is what is happening to us. That is what it is happening kwa maisha yetu. Because sometimes God does not need your ability. He needs your availability. Anachotafuta Mungu ni uwepo wako kwa kazi yake, sio nguvu zako. Anachotaka Mungu is not your ability, is not your strength, but your availability. Hallelujah. Tell your neighbor, God needs your availability. Wewe mwambie, ni kama unamwambia me I'm always available, don't tell me. Mwambie aje, God needs your availability. Mbona mama mnaangaliana ni kama hamuzungumzi pamoja, mumesukumiwa kukaa hapo pamoja. Eh?
Mwambie nikiona Mungu anahitaji uwepo wako. That is all he needs. Are you available for his work? Yes, the rest he will sort out. Hallelujah. The rest he will do. Zingine atafanya. So when God calls you to do something beyond your natural ability, don't make excuse for why you can't do it. Anajua kwamba hapo hauwezi, lakini amefanya nini? Amekuita. Basi Mungu anapokuita kufanya kazi inayozidi uwezo wako wa kibinadamu, usitoe kizingizio, mbona hauwezi. Anajua kwamba ufanye nini? Hauwezi. He knows that you don't know that. So many, many stewards today, we hide behind some excuses. And you say, I can't teach like others. I don't pay as powerful as others. I'm not employed as others. Shamba langu si kubwa kama la wengine. Mimi sikuweza kupata mazao gunia kama wengine. Mimi sina hela kama wengine. Mungu anajua hauna kama wengine, lakini anataka uwepo wako. Haleluya. So usijali kwamba wewe huwezi zungumza kama wengine, hauna mazao kama wengine. Otherwise, Moses, the Bible says, Moses was powerful in both speech and words and actions. He was powerful. That is what the Bible says. He was powerful. So he ni ile tu hakutaka. Wengine wetu tumebarikiwa, ni vile hatutaki kufanya hiyo kazi ya Mungu. Unasema mimi sijabarikiwa kama mama fulani, watoto wake wako ng'ambo. Mimi sijabarikiwa kama mzee fulani, yeye ni mwalimu, yeye anafanya kazi. Mimi mume wangu hajabarikiwa kama mume wa mtu fulani kwa sababu yeye anafanya kazi. That is an excuse of not wanting to do the work of God. What you will say, God, you have called me, I'm available and use me in your ministry. Hallelujah. Just show up. Show up. Be available in the work of God. We tokea kwa kazi ya nani? Ya Mungu. Na kile kidogo ambacho amekubariki nacho, wewe tokea. Usiseme kwamba huna. Wewe anapokuita itika. Tulisema mengine atafanya nini? Atasort. He will sort the rest. Don't worry. By the way, sasa vile uko hai hivi, wewe ndio umejisort, umekuwa hai. Have you sorted yourself to be alive? No. Have you sorted yourself watoto wako kuwa shuleni? No. God has provided for you. So he will sort you out. You just respond and be available kwa kazi yake. He will sort you out. Hallelujah. That is what the Bible is telling us. So God is not impressed by golden lips, but by a yielded heart. Mungu afurahishwi na midomo iliyokuwa polished. Mungu afurahishwi na, by the way, was not Moses talking to God? Musa si alikuwa anaongea na Mungu? Mbona Mungu alikuwa anamsikia? Kama ana shida na lugha yake na kuna shida anasema mimi sijui kufanya nini. Si walikuwa wanajibizana na Mungu, wanaongea all this time. Wamekuwa wakiongea na nani? Na Mungu. Nani aliambia Musa kwamba wale watu watataka kusikia lugha tofauti kando na ile ambaye amekuwa akiongea na Mungu? Wewe huoni hataki? Si hataki kwenda.
Yeah, it is about objection. So in this life, if you get a Christian who says, I don't give kwa sababu mimi sina kama wengine, mimi sina gari kama wengine, mimi sina nyumba nzuri kama wengine, mimi sina mume kama wengine, mimi sina mke kama wengine, mimi watoto wangu hawajaachiriwa kama wengine. Just know that that person does not want to respond to the call. God will corner you. By the way, hapa, Moses was not even called. This is the time when God cornered Moses. He doesn't want, but God had to fix him to the corner. He has to go by all means. And hata sisi tutakapokataa, there are times that God will put us in a fix and we have to serve him no matter what. You will serve him. So don't wait to be cornered like Moses. Don't wait to be cornered by God so that you can serve him. Just serve him freely. When he has blessed you, say, I'm going to serve him. I'm going to give it my best. The rest God will sort out. Hallelujah. That is what I want to let you know as I pray for you. And as now I finish, Moses answered in Exodus 4:11. Who God answered in Exodus 4:11, who hath made man his mouth? Who maketh the dumb and the deaf, or the seeing, or the blind? Have not I the Lord? Mwambia, nani amewaumba hawa? Nani amewaumba wasiozungumza? Nani ameumba midomo? Nani ameumba vipofu? Nani ameumba visiwi? Sio mimi Mungu ambaye niliyewaumba. In that, God is sovereign over human ability and disability. You never say mimi ni kilema mbele ya Mwenyezi Mungu. Anafahamu alikuumba hivyo na kwa uwezo wake utamtumikia. Hallelujah. You will serve him. Disability is not inability. Yes, you can serve him with your disability. You can serve him with what you feel you are not comfortable with. You can serve him in your insufficiency. Unaweza ukamtumikia Mungu hata wakati unaona kwa mapungufu yako bado unaweza ukamtumikia Mungu, kwa sababu amesema akikuita, akikutuma, anaenda na wewe. Mbona basi iwe ngumu kwamba hatuwezi kufikisha ile milioni ambao tunataka hapa? We are going to get it in the name of Jesus. Hallelujah. That's our prayer. So the mouth that Moses doubted, God designed it. Ule mdomo ambao Musa alikuwa na shaka ndani yake, alikuwa na shauku, alikuwa na shuku kwamba utazungumza. Aliyeumba huo mdomo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Aliyekuweka katika hali ya maisha hayo uliyo ni nani? Ni Mungu, siye mtu mwingine. Ndio maana Mungu anasema, now go, I will help you speak and I will teach you what you say. That is verse 12. Namwambia now do what? Go. Si mnasema hapa, I will go serving the Lord with my what? Sasa baada ya kuzungumza hiyo uchafu yote, Mungu amemwambia now go. I'm not going to look for any other person. It is you. Now go and serve God with all your what? Your resources. So I want to pray for someone this hour who might having similar fears When God calls us to do something for him and you say, I don't think whether I'm perfect. I don't think whether what God has blessed me enough. You think kwamba wanaotoa ni watu fulani, wanaofaa kumfanyia Mungu kazi ni watu fulani, sio wewe. Una hilo shauku ndani yako. Mungu anasema, now go, I will help you speak and I will teach you what to say. Hallelujah. Write this last point down. Wherever God sends us, he comes alongside us. Wherever God sends us, he comes alongside us. Mahali popote Mungu anatutuma, anaandamana pamoja nasi. Anaenda pamoja nasi. Hallelujah. So, nani yule ambaye amejua Mungu? Huyu Mungu ambaye aliyeumba ulimwengu, who created out of nothing, wonderfully say this hour, I will go serving God with my resources. I want you to stand and pray for you. Akionya nebi tokoigwa tindo chose gento nkerora igwe ntobarusia America tokoigwa mbacha ne chindege tokoigwa pi enjere yetu etoniriga tuesachire bado ng'anya mang'ana ya tarasoa ndiri arakore gento kieke ndiri lakini agotebeire naki ande onsi ase Nyasaye agotomire niga akogenda amo nang'o. Igo tiga gochaka komotebi ng'a inche omanyete mogakone nakwete, inche omanyete abana bane na amabaki, inche omaete abana bane na amachara, inche omaete ebaterete nyomba, inche omaete ebichokoro bionsi pi inche nkorageri. God knows that, but what he needs is your availability. Hallelujah. So let us serve him. Wacha tukubali kutumika. Hallelujah. Kuna mtu nataka leo kufanya wito maalum. Kuna mtu hapa leo anasema akipi pastor yentongeyo na aruhereiro monene. I only need your prayer. I want you to come. I want to pray for you. Ng'ayore mokiao koboko igoro togosabere. Ekene pia se enkoro yao ng'a chikambi chio omwaka oyo aropi nabeire Musa. Aropi excuse ye chiabuchete. Is there someone ambaye anasema aki kwa makambi ya mwaka huu sijakubali kutumika? Uko wapi? We want to pray for you. Raise up your hand wherever you are. Just raise up. Don't fear. Hey, kijana hako hapa. Nani mwingine? God bless you. Nani mwingine? Nyinyi hivi mumetumika? Wangapi wanasema kwa haya makambi tumemtolea Bwana? Inua mkono juu nione. Wale wamemtolea Bwana kwa makambi haya, inua mkono juu. Ni wachache sana. Inua mkono, onye koruete otaibeti, ose mokio koboko. Just raise up your hand. Beba mkono, inua mkono. Mungu awabariki sana. Wangapi wanasema kwa makambi haya sijatumika, lakini nataka kupanga kutumika kabla makambi hayajaisha? Inua mkono juu. Inua mkono. Tembea mbele ni waombe. Come forward. I want to pray for you. They want to say, ndio sijatumika, lakini nami I'm available. Ni Mungu anajua ni uwezo sina, lakini I'm available. Just come forward. Wewe kuja tu mbele. Kuja hapa mbele. Mungu atakutumikia, atakubali kukutumika. Usiogope tena ubaki pale. Wewe njoo. Leo ndio Mungu atafungua milango yako. Wewe leo Mungu atafungua milango yako. Usikae pale kama Mungu hajafungua.
Kama hujatumika, shida sio yako. Shida sasa ni kukataa kukua available hapa. That is what the problem is. He wants you to be available for prayer here today, and is going to open the floodgates of heaven for you. Thank you for coming. Our milango inafunguka. Our God is going to bless them. Mazao ya mashamba yao yatanawili kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hawa Mungu watoto wao anawabariki mwaka huu, na wao makambi yajayo watakuwa wa kwanza kutoa sadaka za makambi. Usikae hapo, kwa sababu tunataka kuomba kwa njia ya pekee. Nani amebaki pale? Nani amebaki pale? Naomba kwamba hawa waliokuja hapa mbele ni waombee kwa njia ya pekee. Mungu anafahamu vile ambavyo atakavyowawezesha. Haleluya. Anajua vile atafungua milango. Nataka upewe bahasha uichukue kwa imani. Hatuendi kusema uweke hapo. Wewe enda na bahasha kwa imani. There is something God is going to do for you this evening for you. Wape bahasha hawa, wape bahasha zao. Wape. Hawana, lakini watachukua kwa imani. God is going to bless them in a mighty way. Is going to bless them. Wape bahasha hawa, wape bahasha. Mumewapa? Wape bahasha zao hawa. Kaa na hiyo bahasha, ombea Mungu. Iombee hiyo bahasha, ambia Mungu nifungulie milango kwa njia ya pekee. Nami nataka kutumika. I want to be available in your work. Hallelujah. Yes. God bless you. Just go with that envelope. Just be available for the work of God. That is all he wants. God bless you. Wape haraka haraka baba. Bai bwangu bwangu. Wape, wasaidie, saidia kupeana. God bless you. Wonderful. Wewe ichukue kwa imani. Just take it. God is going to open the floodgates of heaven. That you may go with that empty envelope, but those are blessings that hatutaki mtu hata mmoja abaki kwa hili kambi bila kubarikiwa. Hatutaki hata mmoja abaki kwa hili kambi naye Mungu asimfanyie mema. Kama hana la kuleta, nami naomba kwamba Mungu amupe la kwenda nalo nyumbani. Hallelujah. That's my prayer. Nataka kuombea hawa kwanza. Tuombe. Asante Baba, watoto wako wamesimama hapa mbele, wamekubali kutumika. Najua hawana vizuizi, hakuna kizingizio kwamba hawawezi, maana wamejifanya kuwa available hapa leo. Naomba uwatumikie, ukubali kuwafanya watumishi wako kwa jina la Yesu. Nao fungua baraka na milango yako, usiache familia zao baada ya makambi haya watu kupata mibaraka yako. Na hawa wamesimama hapa, wanapoenda na bahasha hizi nyumbani, waende na mibaraka tele katika familia zao kwa jina la Yesu. Mwaka huu uwe wa mibaraka kwa hawa kwa jina la Yesu. Haleluya. Nenda pale. Nataka kufanya mwito wa mwisho. Wale ambao wameleta zawadi zao, naomba mzilete hapa. Leta zawadi zenu hapa. Hiyo bahasha ni ishara, it is symbolic that you have gone with the blessings of God home. And if God opens a door for you tomorrow, come with the gift in the house of God. God bless you. Leta zawadi zenu hapa. Wale wameletea mfalme zawadi, leta zile zawadi hapa. Leta ile sadaka mbichi. Mnaona mahindi pale ya kuja hapa. Naona mahindi hayo yamekuja. Zamani kuna watu walikuwa wanaenda kwa governor, wakasema tunataka kumuona governor ili aweze kuja kutufanyia mchango kanisani. Hao watu wakasema hivi, tutaenda na mahindi gunia moja, tutaenda na mbuzi.